Baada ya kusikia Baba Levo ameweza kurudishwa kuwa mgombea katika jimbo la Kigoma mjini, nimejisikia furaha sana kwa sababu tumeona ni kipenzi cha watu na watu walikuwa wanategemea kwamba jina lake ndio lingerudi. Kweli mbunge aliyekuwepo amefanya vizuri, lakini waliona sasa kwamba tunataka tubadilishe tuweze kupata mbunge mwingine ambaye ni kijana, ambaye ni machachari. Na kweli watu wengi wamewiwa na wamefurahi sana kuona kwamba ameweza kupitishwa, jina lake limerudi. Yaani kwa kweli tunarundika, sio kutiki, ni kurundika kura kwa Baba Levo na kwa mama yetu Mama Samia.
Mnaweza kutuambia ni kitu gani hasa ambacho kimewasukuma mpaka mnamsubiri hapa kwa ajili ya kumpokea?
Kwa sababu kwa kweli baada ya kusikia kwamba jina lake limerudi na tumefurahi sana, tukaona kwamba tayari yule mtu kipenzi cha watu, watu waliokuwa wanamtazamia amefika. Kwa kweli tumeona tuje tumpokee kwa nderemo, akijua kwamba tulikuwa tuna hamu naye, na ndio sababu wanachama na bado wanaendelea kuongezeka kufika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuja kumpokea.
Nini mnatarajia kukifanya baada ya mapokezi haya kwa siku ya leo?
Baada ya mapokezi haya tukishampokea, tutafanya maandamano kuwaonyesha mji kwamba tayari mgombea wetu amefika, na tunahakikisha ndio mbunge wetu wa Kigoma mjini. Hatuna mbunge mwingine, ni mbunge huyu ambaye tunamtazamia sasa, ambaye anakwenda kupeperusha jimbo la Kigoma mjini, mbunge wa CCM ambaye ni Baba Levo. Kwa kweli kama nikipata fursa ya kuonana naye, kwanza nitampa hongera kuonekana kwamba umahiri wake ambao ameuonyesha, na ndio sababu tunakuja kumpongeza. Kwa nitamwambia kwa kweli tutakuja kupa kura za ndio ili kuweza kuja kupeperusha na jimbo letu la Kigoma mjini tuweze kuyapata maendeleo. Na vile vile tutaomba kwamba asio kama wabunge wengine walikuwa wanakuja akishapata ubunge anaondoka. Tunataka awe anakaa hapa pamoja nasi ili aweze kujua changamoto tulizonazo katika jimbo letu la Kigoma.
Sisi chama kama Chama cha Mapinduzi tunampokea mtu kwa kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba huyu anatosha, basi kwamba aende akawakilishe Chama cha Mapinduzi hususa jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo hatuchagui kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, isipokuwa tu katika mazingira ya kutosha kwake tunampa clear agombee kupitia Chama cha Mapinduzi. Na tunakwenda na wakati vile vile. Wakati huu ni wakati wa vijana, na mama alishatuambia sehemu kubwa amewapa vijana. Sasa sisi tukaona upande wa pili kuna kijana, na sisi hebu tumpe kijana. Lakini mimi na hakika kwa kijana huyu ni mbunge. Tayari tunahesabu ni mbunge. Wewe unaona uhalisia tu, jiografia ambayo ipo hapa uwanja wa ndege. Ni vijana ambao ni wale kipenzi wake, na vijana ndio sehemu ya taifa la kesho. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona aendane na taifa la kesho, na vijana wamtume kama vijana, kijana mwenzao kwamba katusaidie 1 2 3 akafanye. Kwa hiyo tunakwenda na wakati. Baba Levo kaingia kwa wakati, it is go. Aende akafanye kile ambacho vijana wanahitaji. Wakati tunakwenda kwenye kura za maoni, kila mtu ana partnership wake kwamba mimi namtaka huyu, mimi namtaka huyu. Lakini kutokana na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tukishamaliza zile kura za maoni wote tunaitana, aliyekuwa hatoshi anakuwa pamoja na yule mwenye kutosha, ili waweze kukienzi chama kwa pamoja. Hii ndiyo falsafa ya Chama cha Mapinduzi.
Hakuna, si vinginevyo, kwamba wote ni wana Chama cha Mapinduzi na wote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawathamini, nao watawathamini wale waliopata nafasi. Ndivyo falsafa ya Chama cha Mapinduzi, kwamba wote ni wa kwetu na wote tutafanya nao kazi kwa pamoja na tutafika.